Uhakikishe kwamba je, Mungu atakapo tazama mwenendo wangu, je, nitakuwa mtu wa kustahili kuingia? Kama utajiona ni mtu wa kustahili kuingia, endelea kukazana, umtumikie Mungu ili hata atakapokuja kuachilia hukumu katikati yako uonekane ni mtu wa haki na mtu ambaye ulimpendeza Mungu kwa viwango visivyo vya kawaida. Watu wengi wanaenda makanisani na wanaenda kujifariji, wanaenda makanisani na wanaenda sehemu nyingi za nyumba nyingi za ibada, lakini wanaingia nyumba za ibada, lakini matendo yao hayafanani na kile wanachokisema midomoni mwao au kile wanachokionyesha mbele za watu kwamba wanamcha Mungu. Nikwambie, kumcha Mungu si katika mdomo tu. Kumcha Mungu kunaambatana na jumla ya maisha yako, jinsi unavyoyapeleka. Hivyo ndivyo mwanadamu anavyoishi kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yakupasa kuishi kadri ya Mungu alivyoagiza wanadamu waishi. Na ndio maana ukisoma katika Torati na vitabu vya Musa unaangalia kwamba Musa aliandika sheria za Mungu, lakini watu wakaishi kinyume, ikatokea Mungu akawaadhibu kwa jinsi alivyoagiza waishi. Kwa hiyo tambua kwamba neema ya Kristo imeshuka kwa ajili yetu ili kwamba tupate ondoleo la dhambi ndani yetu, na tukishapata ondoleo la dhambi tufanyike watoto wa Mungu kweli kweli, na tukishafanyika watoto wa Mungu kweli kweli tukalisi uzima pamoja naye, tukalisi uzima pamoja naye. Sasa tutalisi uzima kwa kuishi matendo mema ambayo Kristo ametuagiza tuishi. Yesu Kristo ametuagiza tuishi. Kwa hiyo yakupasa ubadilike. Tambua kwamba Mungu ndiyo mwanzilishi wa kila kitu. Kwa hiyo ndiye atakayemaliza kila kitu. Yakupasa uishi katika Mungu ili kwamba siku ile atakapokuja kuhukumu ulimwengu uonekane kwamba ulikuwa mtu perfect na Mungu, ulikuwa mtu sahihi na Mungu, hata hatimaye utakaposimama mbele zake uonekane ulikuwa mtu wa Mungu. Hata kama inawezekana unaona njia ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwamba njia ni nyembamba nao waiendeao ni wachache, kwa maana njia imesonga, ina mambo mengi. Kuiendea njia ya Mungu sio kazi rahisi. Kwa hiyo lazima ujiepushe na vitu vyote ambavyo ni chukizo mbele za Mungu, na hicho kitu sio kazi rahisi. Kwa hiyo yakupasa ujikomiti ili Mungu akae kwako, uwe na maisha mema. Yakupasa ubadilike. Na kuambia siku ya leo, Mungu ili apate kukaa ndani yako, jinsi ya unavyoishi ndivyo vile vile Mungu atakavyokaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa usijifariji kama unatenda matendo mabaya kwamba Mungu yuko pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanaweza kusema kwamba kwa sababu Mungu anaachilia mvua, anaachilia vitu vingi ambavyo ni matendo ambayo yanaonekana ni kama Mungu anamthamini, akasema kwa jinsi anavyoishi anaishi na Mungu. Nikwambie, hata kama unatenda matendo mangapi mabaya mbele za Mungu, haimzuii Mungu kuleta mvua, kutenda vitu vizuri, kwa sababu anasema kwamba